Tuelekee kule Juja sasa ambako visa vya fisi kuwavamia na kuwaua binadamu maeneo ya Juja na Thika vimegonga vichwa vya habari kwa siku za hivi karibuni, huku vifo 10 vikinakiliwa kufikia sasa. Waathiriwa wa mashambulizi ya fisi wakiwa watoto na pia watu wazima wamesalia na makovu na masimulizi waliopitia mikononi mwa fisi hao wala watu. Mwanahabari wetu Vera Mora alizamia suala hili kuhusu fisi hao wala watu ambao wamegeuza machimbo yaliyoachwa wazi kuwa makazi yao, ambapo wanawavizia na kuwawinda binadamu.
Baada ya miezi kadhaa ya fisi wa Juja kugonga vichwa vya habari kwa kuwa fisi wala watu, nilipata kichocheo kufuatilia suala hili kwa kina, kujua ni nini kinachochea penzi la damu ya binadamu kwa fisi hawa. Hatimaye nilifika katika boma ya Joseph Njoroge Karuya pamoja na mke wake. Wawili hawa walikuwa wamemzika mjukuu wao mwenye umri wa miaka 5 siku chache zilizopita, Prince Njoroge. Mvulana huyo mdogo na mtoto wa pekee alikuwa ametumwa dukani pamoja na binamu yake mwendo wa saa 1 jioni kabla ya kushambuliwa na fisi.
Ile kijana alikuwa naye, fisi ikamtoka nyuma ya manyumba ikakuja ikapita hiyo kijana kubwa ikashika huyo na ikatoroka naye, ikaangusha mahali tena ikarudia.
Mimi nikiwa hapa nilikuwa nachotelea mtungi ya mwisho, nikasikia nduru na huku kitu 6:40 ndio mimi niona wametoka hapa 6:20 na 6:40 nimesikia nduru. Kukimbia nikapata huyu mtoto mkubwa akiwa ameshikwa na mama mwingine alikuwa nyuma yao hapo. Nikamuuliza nini inaendelea, nduru ni ya nini? Huyo mama akaniambia, unauliza nduru ni ya nini? Na ni mtoto wako amebebwa na fisi.
Njoroge, babu yake Prince, alipofika dukani, jambo lisilowazika lilikuwa tayari limetokea. Hangeweza kustahimili, kwani uchungu wa kutoweza kumlinda mpendwa wake ulikuwa mwingi na kumwachia fundo chungu moyoni.
Sasa kutoroka, sisi mabaki ya mtoto ndio tulipata.
Saa 1:30 tukatoka sisi tukaenda. Saa hiyo ndio nilisikia ni mtoto wangu ameenda, amechukuliwa na fisi.
Kulingana na familia na mashahidi, wanasema kwamba Prince Njoroge mwenye umri wa miaka 6 alinyakuliwa kutoka mahala hapa na fisi tarehe 4 mwezi Septemba mwaka 2024. Lakini Prince hayuko peke yake. Kisa cha Prince kilikuwa kimeongezwa kwenye takwimu za waathiriwa wa hivi punde zaidi wa fisi wala watu wa Juja. Lakini kisa chake ni shambulio la tatu la fisi katika eneo hilo ndani ya mwezi mmoja.
Siku hiyo nilikuwa naenda kwa shamba nikarudi. Hiyo siku nikarudi nikakutana na fisi, nikaniona, ikaanza kunikimbiza, ikinikimbiza mimi nikakimbia nikaingia kwa shamba. Nikaingia kwa shamba nikakimbia nikakimbia, kiniangusha hapa chini, kianza kunikula.
Kulingana na data ya kaunti ya Kiambu, katika muda wa miaka 2 iliyopita zaidi ya watu 20 wameuawa au kujeruhiwa na fisi hao, lakini wanakijiji wanasema idadi hiyo ni zaidi.
Sasa tulikuwa na hesabu juu sokoni tumekula watu 23 people na wajua wamepoteza maisha yao.
Katika eneo lilo hilo, Nancy Njoki mwenye umri wa miaka 52 aliuawa kwa kung'atwa na ukoo wa fisi katika mtaa wa South Estate. Njoki alikuwa mchuuzi wa chakula na alikuwa akielekea kazini mwendo wa saa 12 asubuhi alipokumbana na kifo chake.
Juzi imekula mzee ingine imebaki mochari, hata ni msaidi nimeenda kupeleka mtoto nimekuta mguu hiyo mzee peke yake imebaki kwa mochari. Siku ingine imekula, imeshakula watu sana, watu wengi.
Mapema mwaka huu kijiji jirani cha Gwakigwi kilimpoteza Dennis Teya mwenye umri wa miaka 10. Wanyama hao waliuburura mwili wake hadi kichakani na kumng'ata vibaya kichwani na mgongoni. Kwa waliosalia wengine ambao wameepuka kifo kwa ngozi ya meno yao, neno fisi linawakumbusha dhiki kuu waliopitia mikononi mwa wanyama hao wa porini. Majonzi, masikitiko, kilio, uchungu na ukatili mtupu umechorwa katika kumbukumbu za wale waliopoteza wapendwa wao na kuacha makovu ambayo huenda yasipone kabisa. Lakini fisi hawa wala watu wanatoka wapi?
Fisi hao wala watu wanatoka wapi? Ukitaka kupata majibu yake kwa kina, tazama taarifa hii iliyoandaliwa na Vera Mora kwenye taarifa zetu za mwendo wa saa 3 uweze kufahamu fisi hawa wala watu wametoka wapi na kwa nini wamefanya Juja kuwa makazi yao. Tupate pumziko fupi, tukirudi tutakuja kuangazia taarifa nyinginezo.